Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayh. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah as-sadiqul amin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapendwa Waislamu, tumerudi tena katika kipindi chetu cha Usulul Maasi. Kipindi hiki kinaelezea vyanzo vya madhambi, mambo ambayo yanampelekea mtu kuingia katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tutamalizia kipindi chetu. Tulisema vyanzo vya maasi vya madhambi ni mambo matatu. La kwanza kabisa tukaangalia ni kibri, na jambo la pili tukaona ni hasad, kisha tukaona namna watu walivyohusudiana hatimaye mpaka wakauana na wakaingia katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tutaangalia chanzo cha tatu ambaye ni hirsu. Nini maana ya hirsu? Yani hirsu tunaizungumzia ni kuikimbilia dunia tukaachana na akhira. Sasa mimi nataka nizungumzie hirsu ya duniani. Mwanadamu anapoipupia dunia anaisahau akhira, basi inamweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mwanadamu kama huyu anakuwa katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kakimbilia kile ambacho sio hekima ya kuumbiwa. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, lakini yeye kaiacha hikma ya Mwenyezi Mungu kaelekea katika vishawishi vya dunia na vishawishi vya shaitani alayhi laana. Ndugu Waislamu, sisi tunaikimbilia dunia kwa sababu ya hawa, matamanio ya nafsi, lakini Mungu anasema alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kinachopumbazeni nyinyi mpaka mkaisahau akhira ni ule wingi wa mali na vishawishi vya dunia. Lakini mfahamu ni sheitani anaunda wafuasi wake ili akaingia nao katika moto wa Jahannam. Ilifanyika hirsu kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ile hirsu yao wao walipupia katika mambo ya khairi, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pupa yao walioifanya, walitaka zile dawa zao ule umma uwasikilize kwa haraka. Lakini makosa haya yalifanyika kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya mafundisho kwa umma utakaokuja ama jamii itakayekuja. Si kwamba mitume wamefanya madhambi, hapana. Al-anbiya'u ma'sumun qabla an-nubuwa wa ba'da an-nubuwa, mitume wa Mwenyezi Mungu wamehifadhika kabla ya utume na baada ya utume. Kwa hiyo kule kuteleza kwao kulikuwa ni mafunzo kwa wale watakaokuja baada yao.
Ukimwangalia Sayyiduna Yunus alayhi salam alipokuwa akilingania watu wake kwenda kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu, lakini jamii ikawa haisikilizi tena dawa ya mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Yunus. Yunus ile hasira aliyokuwa nayo watu hawamsikilizi, basi akaamua kuondoka na kuacha watu wake. Baada ya kuacha, katika tembea yake akakuta bahari, sehemu hiyo haipitiki, lazima upande jahazi. Sasa baada ya kulipanda jahazi, jahazi lile likaonekana limejaa, lataka kughariki, kuzama katika maji. Wale watu walioko katika safina ama jahazi lile wakasema, hapa yabidi tupunguze watu. Sasa tufenyeje? Zipigwe kura. Yule atakayeangukiwa na kura, basi huyo huyo ndiye tutakayemtosa katika maji. Kweli mara ya kwanza wakapiga kura, ikamwangukia Sayyiduna Yunus alayhi salam. Wakasema hapana, hadha nabiyullah, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hatuwezi kumwingiza katika maji, rudieni tena kura zenu. Wakazirudia kura, ikamtokea tena mara ya pili, wakasema hapana, huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana tunaambiwa kumuua mwanachuoni mmoja ni bora mbagize yeye, muue jamii ya watu ambao sio mawali wa Allah, muue watu 1000 kuliko kumuua mwanachuoni mmoja. Nabiyullah Yunus akaangukiwa na kura mara ya pili, wakasema rudieni, wakarudia mara ya tatu ikamwangukia. Basi pale pale wakasema huyu huyu mwingizeni katika maji, akaingizwa katika maji. Nini kilichomfanya? Ni ile hirsu aliyokuwa nayo, lakini hirsu yake aliitumia katika mambo ya kheri. Lakini Mwenyezi Mungu alisema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofuatwa na yule kipofu alitaka kusilimu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza akamwacha yule kipofu, akasema nikishawapata wale wakubwa basi hao wote wadogo dogo watafuata, kwa sababu wakubwa wao wameshaingia katika taatullah. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudirika la'allahu yazakka. Lakini haya ni mafundisho kwa mitume, tunafundishwa sisi jamii. Kwa hiyo hirs huwa inampeleka mtu katika hasira za Mwenyezi Mungu na kuikosa radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Adam alayhi salam, ni kitu gani kilichomtoa katika pepo ya Mwenyezi Mungu? Ni hirs, pale alipoambiwa na sheitani alayhi lana, je, nisikujulisheni kuna mti fulani mtakapoula mtapata ufalme wa milele, hamtotoka katika janna hii ya Mwenyezi Mungu. Lakini ile hirsu yao ya Adam na Hawa walisema haya mazingira ni mazuri sana, sasa mti huu tutakapoula basi hatuwezi tukatoka kweli katika neema za Mwenyezi Mungu. Yani yeye na Hawa walipupia katika khair, lakini kumbe Mungu yeye hakutaka vile. Wana Adam alayhi salam akaondolewa katika pepo pamoja na ummuna Hawa na mkewe Hawa wakaondoshwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na kuondoshwa, Adam alayhi salam alipangiwa maisha yake ni kuwa katika ardhi duniani. Inni ja'ilun khalifatan fil ard, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Adam alayhi salam alipangiwa maisha yake ni kuja duniani. Kwa hiyo ile ilikuwa ni sababu tu. Kwa hiyo kilichomtoa katika pepo ni hirsi, nayo ndio ilompelekea akaondoshwa katika pepo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu yule mmoja aliposema yabna Adam, Mwanadamu, mathaluka fi dunya kamathali dhubabi fil asali in akala minhu nashaba fihi hatta mat. Ewe mwanadamu, mfano wako katika dunia ni mfano wa nzi katika asali. Mfano wa nzi katika asali vipi? In akala min, yule nzi atakapokula ile asali, nashaba fihi, lazima atanasa kwenye ile asali. Akisha nasa kwenye asali, basi hatimaye asali ile inamtoa roho yake, namna ilivyokuwa tamu. Sasa na wewe mwanadamu, dunia hii ni mfano wa asali. Utakapoipupia utanasa katika dunia. Ukishanasa tayari ile hofu na Mwenyezi Mungu tena inatoweka katika moyo wako, unabaki wewe unaishi na hawa nafsi, matamanio ya nafsi na vishawishi vya sheitani. Man asbaha ala dunya harisan lam yazdad min Allahi illa bu'dan. Man asbaha harisan ala dunya lam yazdad min Allahi illa bu'dan. Yoyote ambaye atakayeamka anapupa na dunia, basi afahamu mtu kama huyo hakuna anachokizidisha kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa anajizidishia kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala min ad-dunya illa nakdan, wala hakuna anachokizidisha katika dunia isipokuwa anajizidishia shida na tabu, na kidogo atapata kidogo katika ule utafutaji wake na pupa alokuwa nayo, hakuna atakachokipata isipokuwa ni kidogo tu. Wala min al-akhirati illa jahadan, wala hazidishi akhira isipokuwa ni shida na majuto pindi atakapoondoka katika ulimwengu wa dunia. Na ukishaingiwa na majuto, basi ufahamu wewe haupo tena katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man talaba ad-dunya alzamahu Allahu qalbahu arba'a khisal, mwenye kuitafuta dunia kwa pupa, Mwenyezi Mungu anaufungamanisha moyo wa mja yule na mambo manne. Jambo la kwanza ni hamman la yanqati'u minhu abadan, ni zile kero huwa hazikatiki katika moyo wake abadan, maisha yake yeye ni kero tu. Hajapata hiki tayari kaingiza katika nafsi yake, bado ningepata kitu fulani, bado ningetafuta kitu fulani, na hatimaye zile humum zinampelekea mpaka anafanya mauaji ama anadhulumu, anaenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni shughlan la yanqati'u minhu abadan, anakuwa ni mushtaghil na ishtighali muda wote, yeye ni kazi tu, kazi na yeye na kazi, hamkumbuki Mwenyezi Mungu, hakumbuki kuna ibada, hakumbuki kuna kufa, kwa sababu Mungu kaufungamanisha moyo wake na mambo kama haya. Na jambo la tatu, wa amalan la yablughu muntahahu abadan, atakuwa na matumaini, matarajio ambayo hayafiki mwisho. Mimi bwana, miaka fulani, miaka mitano nitafanya kadha wa kadha wa kadha. Miaka ikishafika ile mitano imeshapita, hajafanya lolote tena, anasema miaka fulani nitafanya kadha wa kadha wa kadha. Wa amalan la yablughu muntahahu abadan, matarajio, matamanio ambayo hayafiki mwisho wake. Kisha anafahamu kwamba hiki ninachokifanya sicho. Jambo la nne, na ufukara hawezi ukamwondokea, hawezi kuondoka katika ufukara. Akipata kiasi fulani anasema hapa bado, hapa bado. Kwa sababu gani? Moyo wake umefungamanishwa na mambo ambayo yeye kajisababishia, ndipo Mwenyezi Mungu akamfungamanishia na mambo kama yale, hatimaye anaisahau akhira na anamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala bilqalili yaqna wala bilkathiri yashba, hatosheki na kidogo na akipata kingi hashibi. Haya ndio maisha atakayoishi, kisha ataondoka katika ardhi pasina ya radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo yule mmoja aliposema, Ara taliba dunya, namuona yule mtafutaji dunia, wa in tala umruhu, na hata kama atakuwa na umri mrefu, wanala min ad-dunya sururan wa an'ama, na akapata katika dunia furaha na neema mbalimbali, akasema namuona mtu huyo kabani mbana bunyanahu fa aqama, ni sawasawa na mtu aloijenga nyumba yake akaisimamisha. Falamma stawa ma qad banahu tahaddama, pindi kitakapolingana kitakapokamilika kile alichokijenga, baada ya kukamilika tu tahaddama, kisha jambo lile ama jengo lile linabomoka tena. Kwa hiyo na wewe mwenye kuitafuta dunia ufahamu, pindi utakapofanikisha tu lazima utaiacha dunia, utaingizwa katika tumbo la ardhi. Ndipo yule mmoja alisema, hal tarakta dunya am dunya tarakatka, je, umeiacha dunia ama dunia yenyewe ndio iliyokuacha? Wa hal jama'ta dunya am dunya jama'atka, na je umeikusanya dunia ama dunia yenyewe ndio iliyokukusanya? Ndugu Waislamu, tujitahadharisheni na dunia, tusiingize katika nyoyo zetu pupa mpaka ikapelekea kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani dunia nini? Al-Imamu Shafi'i alimu Quraish, Imam Shafi'i anasema wama hiya illa jifatun mustahilatun alaiha kilabun hammuhun ishtidhabuha, dunia hii ni sawasawa na mzoga, tena mzoga ambao mustahilatun, ni muhali watu kwenda wanyama wale kuula mzoga kama ule, ni muhali kulika mzoga kama ule. Sasa katika mzoga huo kilabun, kuna mbwa. Sasa mbwa hao hamuhun, hamu zao ishtidhabuha, ni kwenda kunyang'anyana mzoga ule. Sasa dunia imefananishwa na mzoga, na wewe utakapoikimbilia dunia ufahamu unanyang'anyana mzoga, mzoga ambao ni mustahilatun, hauwezekani atakulika. Wa idha aradta an takuna min kilabiha, na ukitaka kuwa wewe ni miongoni mwa mbwa wa huo mzoga, basi nenda kanyang'anyane ule mzoga, bimaana ikimbilie dunia. Ukishaikimbilia dunia ufahamu na ukimbilia mzoga, lakini ufahamu fala yarji'u ilaika illa alkhusran wan-nadamatu, hakuna kinachokurudia wewe isipokuwa ni hasara mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na majuto mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi utakapoondoka. Hasara hizi na majuto hawezi ukaziona mida roho yako ipo katika mwili wako. Utaiona hasara na utaziona nadama haya majuto baada ya kuondoka katika dunia. Watu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, pale wanapokupeleka katika makaburi, huku ukilia unasema mnanipeleka wapi mimi? Nirudisheni huko mnaponipeleka sipo, nirudisheni. Pale ndipo utaona hasara zako na majuto ama sikitiko yale ambayo utakayosikitika baada ya kuondoka katika ulimwengu dunia. Kwa nini tusiwe kama mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kuna watu walishaifahamu dunia ni mzoga, wengine wakafahamu kwamba dunia ni kitu ambacho hakifai. Ndipo wale wanachuoni anna wa'lam anna al-uqalaa fi wasfi dhammi dunya, wale wanachuoni wenye akili walipoisifu dunia, minhum man wasafaha bimra'atin fatallaqaha, miongoni mwao kuna watu walioisifu dunia wakasema dunia ni sawasawa na mwanamke. Tena baada ya kuifananisha na mwanamke, fatallaqaha, wakaipa talaka, wakaachana nayo. Lakini wa minhum, na miongoni mwao man wasafaha, kuna wengine walioisifu dunia ni sawasawa na jifa, ni sawasawa na mzoga, kisha wakajiepusha na mzoga kama ule. Ndipo aliposema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufna, kwamba Mwenyezi Mungu anawaja, inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu anawaja watambuzi. Ukishaifahamu dunia basi wewe tayari utakuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Mja ambaye aloingia katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa walipoitizama dunia kwamba Mungu ana waja wake tena watambuzi, talaqu dunya wa khafu alfitana, walipoifananisha dunia ni sawasawa na mwanamke, wakaipa talaka dunia, kisha wakaogopa na fitina. Walipotizama katika dunia hii, baada ya kutizama, walipofahamu kwamba hakuna kwa kiumbe ambacho kiko hai makazi ya milele, basi baada ya hapo jaaluha, walifanya dunia hii lujjatan, ni bahari. Baada ya kuifanya ni bahari, basi wakatafuta kitu cha kupita katika bahari hii. Baada ya hapo watakhadhu, wakachagua mambo ambayo yatakayowapitisha katika bahari hii. Nayo ni mambo gani? Salihal a'mali, wakafanya matendo mazuri, matendo ambayo fiha, katika bahari hiyo, sufna, wakayafanya matendo yale ndo safina, ndo jahazi ambalo litakalowapitisha katika dunia kama ile. Wa ahbab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndugu Waislam na wewe usiokuwa Muislam, dunia sio ya kupupia, dunia inaondoka. Dunia ni kiumbe kama ulivyokuwa wewe, na yenyewe pia imeumbwa. Dunia haina thamani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laiti dunia ingekuwa inalingana thamani yake na thamani ya ubawa wa mbu, basi yule kafiri asingekunywa maji katika dunia hii. Kwa hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufahamisha dunia haina thamani. Ubawa wa mbu una thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko dunia. Kwa hiyo wasia wangu, tuachane na dunia, tusipupie dunia, na kama ni kutafuta basi tutafute kote kote, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanyeni matendo kwa ajili ya dunia yenu kana kwamba nyinyi mtaishi milele, na mfanye amali, matendo kwa ajili ya akhira yenu kana kwamba nyinyi mtakufa kesho. Kwa hiyo huu ni wasia wangu, tusipupia sana dunia, tumkumbuke na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.